اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ya mashara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani popote pale mlipo, mkiendelea kufuatilia Maalim Shabani, tuko katika mwezi wa Ramadhani. Allahu Akbar. Kwanza tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuingiza ndani ya mwezi wa Ramadhani au kwa kutuwafikia mimi na wewe tukawa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Si jambo dogo shekhe. Tuna vipenzi vyetu vingi. Mimi nakwambia na ndugu yangu, Allahu Akbar, amefariki, tumemzika Shabani 27. Subhanallah. Kaacha vitu tele shekhe. Ni mtu ambaye alikuwa na maisha yake, kaacha kiwanda chake, kaacha nyumba zake, kaacha maduka yake. Siku tunaenda kumzika akili kama haiamini shekhe. Ndio tunaenda tu tunamzika fulani anaitwa Shafi. Mwenyezi Mungu amrehemu na amzidishie kila la kheri. Huyu bwana alikuwa na kiwanda kikubwa cha mikate. Mimi alikuwa ananipa mikate 100 kila wiki. Yaani ndani ya wiki alikuwa ananipa mikate 50 50. Kwa mfano Jumanne kabla hajamalizika wiki alikuwa ananipa mikate 50. Yaani kwa wiki moja alikuwa ananipa mikate 100. Hiyo mikate sio kwa ajili ya biashara. Mwenyezi Mungu amzidishie kheri na zitaja kheri zake hapa, na watu tuwe mfano kama wa huyu. Mikate hiyo ni kwa ajili ya kwenda kuwagaia watu wasiojiweza. Sio lazima mayatima, yani yule mtu anaamka asubuhi hajui chai yake ni nini. Sio mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kawaida. Mimi nilikuwa naichukua ile mikate, nilikuwa naisambaza kwa watu wasiojiweza ili wasaidie vitafuno asubuhi. Huyu bwana kuna bodaboda alikopa na mtuma aniletee mikate. Yule bodaboda mwenyewe alikuwepo hajui ile mikate, alijua kana niletea mimi ya biashara. Mwishoni huku kabisa alipopata na matatizo ya maradhi na nini, ndio huyu bodaboda ndo ananiambia, ah, kumbe ile mikate bana nilikuwa naleta kwako, kumbe ilikuwa ni sadaka. Subhanallah. Mimi vyote nilijua ni mikate ya biashara. La ilaha illallah. Mikate alijua nini? Mikate alijua ya biashara. Maskini ya Mungu, kumbe alikuwa anatoa sadaka. Si hivyo, huyu bwana kulikuwa kuna mwalimu wa madrasa akimlipa yeye. Ni mtu ambaye amefanya kheri. Watu kama hao unaweza ukasema utamani waendelee kubaki ili wafanye kheri. Na kuna watu Allah amewaruzuku zaidi ya huyu, lakini mia yake haitoki. Changu changu na cha kwako pia changu. Yaani hata cha kwako kile anaweza kukudhulumu akachukua yeye, na ni Muislamu huyo. Akaamua tu hata kiwanja chako akakiona kizuri kizuri, akafanya tu ubabe, akatumia na uchawi na nguvu ya kihela, akakipora tu kiwanja chako. Lakini wanasema mtu akikudhulumu haja kudhulumu, anakuhifadhia. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, tupo kwenye neema kubwa. Mimi na wewe Allah kutufikisha kwenye Ramadhani hii, siyo 8 siyo 7. Leo hii si ya tunamaliza hii Ramadhani, tunaenda karibia Ramadhani ya 10. Si ujanja, ni huruma na mapenzi ya Allah. Alitufikisha, itakia tu, Allah katupendelea tuje tufanye kitu huenda kikatusaidia na maisha yetu hayo tunayokwenda huko mbele. Ndugu zangu wapenzi watukufu, leo tasaddaku yangu kwenu ambayo nataka niwape. Kila mtu anapokwenda kulala, ukiona kuna majambo watu yanakusumbua, kuna mtu ya kufanyia ubaya, lakini maskini ya Mungu humjui ni nani anayekufanyia ubaya. Tia udhu wako vizuri, soma sura zako zile za kulala kama zile Muadhataini, Sura Ikhlas, Ayat Kursi, soma kwa ule utaratibu mzuri. Alafu kishakaa kitandani kwako pale, kaa kitako kwa adabu, kwa huzuni, kujielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soma zile Ayatul Kifaya. Zisome Ayatul Kifaya mara 41. Ukiwa na istidadi zisome mara 91, lakini soma mara 41 Ayatul Kifaya. Ayatul Kifaya ni ipi? Mwingine ukisema Ayatul Kifaya hajui. Ni zile wakafa billahi waliya, wakafa billahi nasira, wakafa billahi hasiba, wakafa billahi wakila, wakafa birabbika hadiyan wa nasira, wakafa birabbika bidhunubi ibadi khabiran basira, wakafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza, fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Zisome mara 41. Amna soma mara 21. Nasoma bismillah mara 41, ukichoka soma mara 21.
Ukishasoma hizo umelala, tia nia, ya Rabbi naomba nionyeshe mtu anayeniroga. Ya Rabbi nakuomba nionyeshe mtu anayeniroga. Fanya muda wa wiki moja, Allah atakupambanulia tu pumba na mchele. Mchele utakaa huku, pumba itakaa huku. Utamuona yule anayekufanyia udhalimu. Ndugu yangu mtazamaji, tunapeana haya ili tusimkufuru Allah, tusimshirikishe Allah. Allah ametupa vitu adhimu kwa kupitia kitabu chake hichi, tunufaike kwa kupitia hii Qur'ani. Naam, wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifau. Qur'ani ndio kila kitu. Man lam yashfi bil Qur'ana fala shifaa lahu, mtu ambaye hawezi kupona kwa Qur'ani hamna kitu kitakachoweza kumponya. Hudan linnasi la raiba fihi. Allah anasema jamani, yaliyosemwa humo hayana shaka, ni kweli. Hii Qur'ani hii, haya yanayozungumzwa humo, la raiba fihi, hayana shaka, yalivyosemwa ndio hivyo hivyo. Wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifau, ndio hivyo hivyo. Naam, kwamba Qur'ani ni kinga. Mwenye kusoma Surat al-Baqara nyumbani kwake ndani ya siku 3 mchawi agusi hapo. Je, kwenye huo mji mchawi agusi ndani ya siku 3? Je, wewe ukisoma kila siku ndio maisha yako unasoma Surat al-Baqara, huyo mwanga anakutafutia wapi? Kwa hiyo tuna kila kitu. Tuna kila kitu. Kwa ajili hiyo ichukue hiyo ndugu yangu mtazamaji, ifanyie kazi. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunaenda short short ili kutokana na muda na mambo yenyewe yako mengi. Yani hapa mbele kuna watu wanataka kuwafanzie kisomo na muda wenyewe umekwenda kweli kweli. Yani muda Ramadhani unakuwa ni finyu sana, mambo yanakuwa ni mengi. Kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji, nawakumbusheni kwa wale ambao wanatasaddaku zao. Kuna sehemu zingine mpo hamuwezi, na Mungu akitupa uhai na pumzi na uzima, tukimaliza tu Ramadhani, tukishaianza tu sita tu Shawwali, tutaanza ule mchango wetu wa kwa ajili ya kuchinja. Kuna wengine tunawaachaga kwa sababu tunaanza karibu. Tukimaliza tu Ramadhani, tumeimaliza salama, tumefunga sita tu Shawwali, tunaanza ule mpango wetu wa kuchinja kama tulivyofanya mwaka jana, japo tulichelewa lakini tulifanikiwa. Tukapata ng'ombe mmoja, tukapata mbuzi 6, alhamdulillah. Haya ya huko tutakuja kuzungumza, hii nawapa tu kama ukumbusho au kama utangulizi. Lakini pointi yangu, tuwastiri ndugu zetu wanaohitaji futari, tuwastiri ndugu zetu wanahitaji daku, tuwastiri ndugu zetu wanahitaji chakula, tuwastiri ndugu watoto wadogo ambao wazazi wao hawana uwezo na wako kwenye saumu, hawana hata ile nguo ya siku ya Idi. Kama una pesa yako ilete, cha kushona kishonwe, cha kununuliwa kinunuliwe, wapelekewe nguo za Idi, hao watoto wamefunga wafarijike. Jiulize, mtoto wa miaka 9, mtoto wa miaka 7, mtoto wa miaka 8 anafunga kuwazidi watu wazima Waislamu wanakula hadharani kwa kiburi tu na jeuri. Mtoto mdogo huyu amefunga, daku yenyewe ya shida, futari ya shida, anamaliza mwezi wote, watoto wenzake wanafurahi na nguo nzuri, maskini ya Mungu yeye anavaa nguo zile zile za zamani. Mimi na wewe tutatafuta ya kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu. Kama tunacho tukapuuzia, hawa watoto wanahitaji kufarijiwa. Yawezekana faraja utakayowapa hawa, saumu walioifunga, wewe huwezi kukosa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwenye kutia furaha kwa ndugu yake Muislamu, na Allah atatia furaha siku ile ambayo itakuwa ina huzuni kwake. Ndugu yangu mtazamaji, tuwafariji ndugu zetu kwenye kwanza kwenye futuru, daku na mavazi, hasa hasa hawa watoto wadogo ambao wanafunga lakini hawajui cha kukivaa siku ya Idi. Ndugu yangu mtazamaji, hayo ni machache, yachukue yafanyie kazi, na ile dua chukua isome tulioisema, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusimamia. Tunasema ile subiani kila dawa yenye kuua majini ipo. Naam, ni hii hapa hii. Sikutaka nilete hapa YouTube, wanatusumbua sana. Hii subiani kila ipo kwa wale wenye kuhitaji. Subiani kila tunayo, ile dawa inayoua majini, na matumizi ya dawa hii ni kifuniko kimoja tu mtu anakunywa. Dawa inaua majini wabaya waliokuwa mwilini, taka wasitake, kwa idhini ya Allah watakufa. Mau shifa yapo, kashikashi ipo, ibtalu sihri ipo, limau mujarabu ipo. Naam, na yale mafuta ya miski yaliyosomewa pia yapo. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, dawa tunazo kwa wale ambao wenye kuzihitaji insha Allahu taala. Dawa moja tu ndo ambayo jamani watu wananipigia sana simu, dawa ya mnazi. Ile dawa ya mnazi jamani inasumbua sana kutengeneza, kupata asali original inshallah, lakini karibuni hapa itakuwa tayari. Ni ile dawa ambayo inawasaidia kwa wale wanakuwa maumbile yanarudi ndani, yani yeye anakuwa mtu mzima lakini maumbile yake yanarudi ndani. Kawaida viungo vyote unavyokuwa vinatakiwa vikue, kwa sababu jino la mtoto mdogo alifanana na jino la mtu mzima, kidole cha mtoto mdogo akifanana na kidole cha mtu mzima. Ina maana hichi kidole kinakuwa.
Sikio la mtoto mdogo alifanana na mtu mzima. Unyayo wa mtoto mdogo haufanani na nyayo, na hata viatu viko tofauti. Kadri unavyokuwa kiatu chako unachovaa kinakuwa kikubwa. Ndio hivyo tukasema mwingine yale maumbile yake anakuwa ya kiume, yeye anarudi ndani, atumie hii dawa ya mnazi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, itamsaidia insha Allahu Taala. Ndugu yangu mtazamaji, nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman bin Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani, bila kumsahau Habibi Hamisi bin Kimaka akihakikisha mambo yanakwenda kwa uweledi kweli kweli. Sote kulu nzima tunawapendeni kwa ajili ya Allah, tunawatakieni utazamaji mwema, tunawatakieni Ramadhani njema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.